Mohamed Ouattara, beki kisiki, beki ambalo limekwenda hewani kwelikweli, beki mtu kwelikweli.
Na ilikuwa lazima umsikilize kwa sababu mwalimu alivyoingia aliingia na mapendekezo yake.
Na mwalimu unajua alifanya naye kazi katika klabu zote ambazo amepita, Al Hilal, lakini pia wakati mwalimu yupo Wydad pia Ouattara alikuwa. Kwa hiyo anamjua kwelikweli.
Na nikupe siri, walimu wengi wanapenda kwenda baadhi ya vilabu kwenda na wachezaji wao ambao umeona kama hivi Erik ten Hag anavyoongea na De Jong.
Unaona vita sasa eneo ya na kuna wakati mwingine
Inakuwa hakuna ugumu tena kumwelekeza unachokitaka yule mchezaji.
zikana ukaenda na mchezaji wako unayemtaka, lakini wakati mwingine huyo mchezaji inawezekana ikawa hapatikani, au inawezekana tia maji tia maji tu ili upate pasenti, basi
Inapatikana.
Upige 50%
unalazimisha tu. Lakini Ouattara si beki wa kutafuta match fitness,
ni mtu
Yeah.
ni beki hai.
Jana nilimpitia hapa na kuangalia baadhi ya mechi za ushindani alizokutana nazo.
Ndio ya
Kakutana na Al Ahly mara mbili, amekutana na Mamelodi Sundowns mara nne na vilabu vingi vikubwa vya Kiafrika.
ndio ndio.
Kwa hiyo si mchezaji ambaye ataenda kuanza kuwashangaa wachezaji au kwamba hana uzoefu na mikiki mikiki ya CAF.
Pana vita pale yes.
Kwa hiyo akiingia maana yake anajua kabisa kama ni Simba dhidi ya Wydad Casablanca, anajua shughuli iliyopo katika michuano ya CAF. Kwa hiyo ni usajili mzuri kwa mtu kwa uzoefu wake.
Eneo la ulinzi litakuwa tamu sana, itakuwa tamu sana.
sana.
Naona watu wanamwangalia sana Ouattara na Inonga.
Na Inonga eh?
Onyango mnamsahau.
Babu na okay. Onyango naye msimu yawezekana akarudi, inawezekana
Nasi ni vipi? Mbona kafurahi sana?
atarudi kama ule msimu wake wa kwanza ule. Yawezekana akarudi msimu, lakini msimu uliopita hakuwa yeye, licha kwamba aliperform vizuri, lakini si kile kiwango ambacho kilikuwa kinaridhisha zaidi na zaidi.
Kwa msimu uliopita wao na Onyango nani alikuwa yuko juu?
Nani? Onyango kwa sababu alikuwa anapata game time tofauti na Wawa, lakini Wawa si tumemwona game za mwisho.
Natamani Ouattara kama amechukua nafasi ya wao awe pia ni mpigaji pasi mzuri hasa mipira mirefu, kwa sababu specialist wa hiyo mipira alikuwa ni Wawa.
Ndio. Ndio.
Long balls alikuwa anaziweza kweli kweli, na kuna magoli kadhaa yametengenezwa.
Sasa sifa ya Ouattara ni mzuri sana kwenye mipira ile cross, mipira ya juu ile anasepa nayo moja kwa moja.
Sasa hiyo ni sifa ya beki yoyote.
Simba alikuwa na hiyo changamoto bana.
Uwe beki mzuri lazima aerial ball lazima uwe unadili nazo. Na ndio maana mwangalie leo Mwamnyeto.
Simba alikuwa na hiyo changamoto. Si ndio Nasri?
Mbona Mwamnyeto kwa kazi anaifanya leo?
Yeah.
Mipira wale kwa pasi moja mbili wanaweka kule.
Simba alikuwa na changamoto.
Yeah, pira ya juu ile. Kwa ukipata beki ambaye ana uwezo wa hivyo basi hiyo inakuwa nzuri sana.
Subiri tuone nani mwamba kati ya watatu, au atacheza wote.
Taswira imefika. Atumia mabeki watatu eh.
Ni mwalimu tu akiamua yeye mwenyewe.
Sasa tusubiri tuone, tusimalize maneno, tusubiri tuone.
Tusimalize utamu, sio maneno. Tusubiri utamu.
Maneno hatuwezi kuyamaliza pata tukikesha. Sema utamu unaisha.
Yes. Sawa. Bana.